عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له، ولا معين له، ولا ند له، الواحد الأحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wa as'alu Allah ta'ala kama jama'ana fi hadha almasjid an yajma'ana fil jannati ma'a sayyidina Muhammad. Ndugu zangu Waislamu hapa Rumonge, furaha yangu ni kubwa zaidi kuliko yenu kwa sababu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza, kuwatembelea tena nikiwa katika hali njema, afya, alhamdulillah ala hadhihi neema, na kukuoneni tena kwa mara nyingine tukiwa tumekamilisha ibada ya salatu adhuhuri kwa jamaa na kwa wakati wake, na ikiwa mmepokea tena kwa upendo na hamu ya kutaka kusikiliza kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuandalia kwa wakati huu. Namuomba Mwenyezi Mungu aniruzuku ikhlas katika kile nitakachokisema na kinifai mimi kwanza kabla yenu. Hapa Fadilatu Sheikh Kheri ametuzindua kwa jambo kubwa sana, nami nilikuwa nimepanga maudhui nyingine, lakini kwa sababu ya kitu alichotuzindua nacho, Waswahili wanasema utamu wa dafu maji unywe humo humo. Yaani ile dafu yale maji yake ukiyatoa ukiyatia katika glasi inakuwa tena sio tamu, kunywa mule mule ndani, na sisi tunakunywa humo. Asante.
Waswahili wana hekima zao, na hekima ni mambo ya kitamaduni na culture ambayo Uislamu unayakubali kama yana hekima na yana faida ndani yake, kwa sababu al-urf ni moja katika mambo ya sheria kutoka katika kitabu na sunna, ijma au qiyasi au istihsani au al-urf. Vitu hivi Uislamu unavipa green light iwapo tu havipingani na Uislamu, havipingani na aya za Qur'an, haviendi kinyume na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, maneno ya Qur'an siyo maneno ya kawaida, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipozungumza kwamba hii Qur'ani ingekuwa sikuipeleka kwa wanadamu, nimewapelekea viumbe wengine kama majabali, nini natija yake ingekuwa? Allah anasemaje? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lau tungeishusha hii Qur'ani tukaikalifisha itumike majabali, ndio yakusanyane majabali kama hivi tulivyokusanyana, yaeke jitimai, yasomeshane Qur'ani kama hivi tunavyosomeshana, basi hao majabali namna watakavyosomeana Qur'ani, natija ya kusomewa Qur'ani majabali wao kwa wao yangevunjika vunjika, yakasagika sagika, kwa sababu ya utamu na thamani na fadla na sharaf ya Qur'anul Karim wanavyoipokea wao. Majabali hayo la raaitahu khashi'an, yana khushu'i, yana utulivu, mutasaddian, sio kwa sababu ya ghadhabu, ila kwa sababu ya utamu na kumwogopa Mwenyezi Mungu, min khashyati llah. Anasema katika Suratul Baqara, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Hivi viumbe vingine ukikompea na sisi viko mbali sana katika kumtambua Allah na kumwogopa na kumcha. Mawe ambayo mtu mbele anajiwe hana moyo yule. Kumbe tuna udhulumu ulimwengu wa mawe na majabali. Kumbe mioyo inawezekana ikawa ni kama majabali, lakini sio majabali hayo tunayosomewa katika Qur'ani, tunayoambiwa lau ingekuwa taklifu ya Qur'ani ni juu yao, la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah, kwa Qur'ani. Na hiyo ni mifano tunawapa watu wapate kufikiria na kuzingatia ndani yake. Lakini sisi Waislamu wa kweli tukisomewa Qur'ani tunatakiwa tuwe vipi? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wa kweli ni wale ambao ikisomwa Qur'an nyoyo zinapanda imani, akitajwa Mwenyezi Mungu wanaogopa, wanaona huyu ametajwa, akbaru minna wa akbaru minkum wa akbaru min kulli shay. Ndio maana unasikia Allahu akbar, wanaacha kila kitu, hata kama dukani kwake wamesongamana watu na mamilioni ya pesa, wanasema tijarati, hii biashara yangu si chochote si lolote, mali si chochote si lolote, Allahu akbar minha wa akbar minhu wa akbar min kulli shay. Wanafunga duka. Wakisisitiza anaweza kuambia antum shayatin, nyinyi mashetani. Hasa ni wale ambao wanakuja kuwazibia watu wasifanye ibada. Anaondoka kwa sababu ametajwa huko alokuwa mkubwa kuliko yeye. Lakini ukiona mtu anadharau haya yote, yeye bado Mungu hajawa mkubwa. Kile anachokishughulikia kwake ndio kikubwa zaidi kuliko kila kitu. Naam, Allahu Taala yeye ndo mkubwa. Ndio maana wakati wa sala anasema ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Nendeni, acheni kila kitu, kuuza na kununua, shughuli nyingine zote wacheni, Nendeni kwa huyo aliyokuwa ametajwa, nendeni kwa huyo. Na ukifika subhanallah, ukisema Allahu akbar, usemi Allahu kabir, akbar. Na ukiangalia katika asmaullah alhusna huoni jina akbar, kuna al-kabir. Kwa nini tusitaabad na jina hilo wakati wa sala? So, Allahu kabir, Allahu kabir, samia Allahu liman hamida, Allahu kabir, Allahu akbar. Kwa sababu wewe umeacha duka, kwa sababu wewe umemwacha mke, kwa sababu wewe umeacha shamba, umeacha mali, umeacha kuuza. Sasa vile vile vyote kwako wewe ni kabir. Naam, baiti kabir, zaujati, mali, kila kitu, hiyo ni kabir katika maisha yangu. Hivi vyote ni vitu vikubwa. Unakwambia bila pesa utaishi vipi? How can you live without money? Utaishi vipi bila pesa? Walikuwa wanashindana watu, haiwezekani, lazima nipate fedha. Shay'un kabir fi nafsi, ni kitu kikubwa hicho, lakini sio akbar. Ni kabir, lakini kuna man huwa akbaru min. Ndio maana alilaumiwa shekhe mmoja, anambia wewe unamswalia huyu, ye mwenyewe alikuwa asi, ye mwenyewe alikuwa hafanyi kitu, ni mtu muovu, wewe umekuwaje umeenda kumswalia yule? Anasema nilipokwenda katika takbira ya kwanza, sema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wewe uliokuwa ukiasi, mkubwa kuliko wewe ukifanya madhambi, mkubwa kuliko wewe ulikuwa una ufalme, mkubwa kuliko wewe ulikuwa ukijiona. Takbira ya pili nikisema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko sisi tunaokusalia. Na nimesema maneno hayo, sijamtakasa yule, mimi namtukuza Mola wangu tu. Man huwa akbaru minna wa akbaru minkum wa akbaru min kulli shay. Kwa hiyo neno akbar limetumika kwa sababu tumeona huko nyuma tumeacha vitu kabir, shamba kabir, mali kabir, mke ni kabir, kila kitu ni kabir, vitu vikubwa vikubwa hivi. Lakini tunavyoviacha nyuma yetu sema akbaru minkum wa akbaru minhum wa akbar min kulli shay. Ndio maana inatumika akbar ya sigha ya mubalagha, laisa hunaka man huwa akbaru min Allah, hakuna alokuwa mkubwa zaidi. Ndio unaacha kila kitu wewe kwa ajili yake. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah takhafu Allah alladhi huwa akbar min aljibal wa akbar min kulli shay. Na huku wewe Muislamu, ikiwa Mungu ametajwa, moyo wako wewe mwenyewe hukuogopa, jua kwamba kuna matatizo katika moyo wako. Ndio Imam al-Ghazali anasema vikitajwa vitu vitatu, kama moyo hautikisiki, muombe Mungu akupe moyo, kwa sababu huna moyo wewe. Mambo matatu. Kwanza, ikisomwa Qur'an, ukiona Qur'ani inasomwa moyo wako bado wala haushtuki kuna nini, lakini ikianza kupigwa hapo music fulani fulani, unaanza unatetemeka kuanzia unywele mpaka ukucha, jua wewe uko karibu ala shafa jurufin har, utaanguka mapema, utaingia mahala pa hasara. Allah inasomwa Qur'ani yake, hubabaiki, moyo hautikisiki. Qur'an. Imam Ghazali sema ikisomwa hiyo moyo hautikisiki. Is'alillaha an yamnahaka qalban fala qalba lak, muombe Mungu akupe moyo, wewe una moyo, moyo wa yeyote tena, hata awe kafiri, akisikia Qur'ani anauliza hiyo nini, ni kitu gani hicho? Hata awe Mjapani hajui hata Kiarabu, hata awe nani, lakini kisomewa Qur'ani anapata ladha na lazima atauliza kuna nini hapa, what is this, hii ni kitu gani? Hiyo ni Qur'an. Sizama makafiri walivyokuwa wanamzongea Mtume wakati anasoma Qur'an mbele ya Kaaba, anasoma na Mtume yeye mwenyewe anasoma na akipenda mtu mwingine amsomee. Hadith maarufu Abdullah ibn Mas'ud anaambia, ya Abdullah iqra alayya alquran, hebu nisomee Qur'an Abdullah. Abdullah ibn Mas'ud anashangaa, amuuliza, ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee Qur'ani wakati hii Qur'ani imeshushwa juu yako, wewe ndio unisomee mimi ya Rasulullah. Rasul kaambia, la, ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kuisikia mtu mwingine anavyoisoma. Abdullah bin Mas'ud akaanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, sura tuliyosoma kabla muda mchache, Suratul Nisa, mpaka akafika kauli yake Allah, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Mtume kaambia hasbuk, Na hichi kilima anakitumia ulama, muallimun, mudarrisun, anapomwambia mwanafunzi basi inatosha, kwa sababu amesikia kwa Mtume. Sunna, hasbuk, tosha, simama. Fanadhartu ila rasulillahi fa idha ainahu tadhrifan, nikatizama uso wa Mtume kuona naona macho yake yanatoka machozi. Nini kwani kuna nini? Kuna message katika Qur'an, kuna mambo Mtume anaambiwa utakuwaje siku ya Kiyama tukileta kila umma na shahidi wao, tukauleta ummati Muhammad shahidi ni wewe, itakuwaje siku hiyo? Mtume analia, amesikia Qur'an. Na Abdullah ibn Mas'ud ndo qari'ul umma. Mtume kuna wakati aligawa vyeo, akamwambia wewe ni qadhi, wewe ni qari, wewe ndo hibrul umma, wewe ndo hawari, wewe kila mmoja na Mtume hivi alikuwa anamweka kila mtu katika position yake. Arhamu ummati Abu Bakr, na mtu mwenye huruma katika umma wangu, ana huruma sana Abu Bakr as-Siddiq. Kahayiyo, mtu mwenye haya Uthman ibn Affan. Ashadduhum, mkali wao Umar ibn al-Khattab. Anawaika katika kila mmoja na tabia zake. Ma salakta fajjan illa wasalaka ash-shaytanu fajjan ghaira fajjik. Mtume anamwambia Umar, ukikamata njia shetani ibilisi atakamata nyingine, akamata ulokamata wewe. Inna ash-shaytana yafirru min Umar ibn al-Khattab. Na wewe Uthmani ndo haya, inna al-malaika tastahyi minhu, malaika wanamuonea haya Uthman ibn Affan. Zubair ibn al-Awwam aminul umma, wewe ndo muaminiwa wa ummati Muhammad. Mpanga Muadh ibn Jabal, wewe ndo kadhi wao. Kuonyeshe kitu kizuri kuliko kengele, kaambia nani? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka adhana hiyo. Akaambia hayo itaneni kwa maneno. Yule akazindukana akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, nimeota ndoto. Ndoto yenyewe mtu amenifundisha maneno haya na ananiambia tuyatumie katika adhana, katika wakati wa kuitana. Mtume akamwambia innaha la ru'ya haq, hiyo ni ndoto ya haki. Lakini akamwambia wewe nenda kaadhini, akamwambia qum wa'allimha Bilal innahu anda minka sautan, mfundishe Bilal ibn Rabah, yeye ana sauti nzuri kuliko yako. Mtume alikuwa anamweka rajulun munasib fi makani almunasab, kila mmoja anatakiwa awekwe mahala anapofaa, na mtu akiwekwa mahala ambapo sio kwake aseme jamani, mimi siye. Hassan ibn Thabit alikuwa akiwaambia, kwa sababu yeye alikuwa siye mtu wa kukamata upanga, upanga wake ulikuwa mdomo wake. Ukiambia nenda kaue, anasema la, mimi siye, nyie mnajua, aende mwingine. Bali linsanu ala nafsihi, anajitambua mwanadamu. Lakini wakati wa hajaa, wakati wa thaura, wakati ya kuleta maneno makali, yeye anasimama mstari wa mbele. Silaha yake ni ulimi wake. Na Mtume alikuwa na siasa hii, rajulul munasab fil makani munasib, mtu afae mahali pafaa, kwa sababu hekima an taf'ala alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala an-nahwi alladhi yanbaghi. Hekima ni kufanya lifaalo wakati ufaao kwa njia ifaayo, na hekima zote anazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hekima tuitafute mahala popote popote, hata kwa wanyama, hata kwa makafiri, hata kwa wasiokuwa Waislamu, hata kwa watoto. Tuangalie tunachukua hekima kutoka kwao. Na hivi ndivyo mtu anavyotafuta elimu. Hao wenzetu wazungu, watu gani, ulimwengu mzima unachukua kitu chochote kizuri. Hata kwetu sisi Waislamu wamechukua mambo mengi, wameyatumia, wamefaulu, wakati sisi tuliokuwa nayo tunayasoma tu katika kitabu. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid, tunaona basi tu Mungu ameteremsha chuma, ndani yake kuna habari kubwa. Habari kubwa ni ipi? Hatujui. Wao wanakwenda wanaitafuta habari kubwa ni gani, wanafanya research, wanaona mambo makubwa yanatokea. Sisi tuko pale pale. Wameendelea. Washairi, kuna mshairi mmoja alikwenda nyumbani kwa mama, kwa mke wake. Alipofika tu ameingia na kelele, anaghani, anaimba. Mke wake akamwambia nyamaza. Akamuuliza nini? Akamwambia an-nawm tudaib uyuna habibi, usingizi unabembeleza macho ya mpenzi wangu, yani mtoto, namlaza mtoto, usiweke kelele. Oh, yule mshairi akakaa na kalamu yake haraka haraka akasema hichi kilima sijawahi kukisikia, akakiandika, akatunga kasida inaitwa an-nawm tudaib uyuna habibi.
Refu. Ni maneno yanatoka kwa mtu, lakini yeye kaona huyu hajajua nini thamani alichokisema, lakini mimi kama mshairi najua thamani yake, akakitungia na kasida. Hii ni mifano napiga. Dhakartu sharra la lisharri bal litawaqihi wa man la ya'rif alkhaira min alsharri waqa fi. Watu wanaweza kuuliza, Sheikh kasema mambo ya washairi waimbaji, nasema nimetaja shari sio kwa sababu ya shari, bali ya kuifundisha na kuepuka, na asiyejua shari na kheri anaingia katika shari mara nyingi. Ndugu zangu, hivi hekima tukiipata popote tuichukue. Imam Shabi alikuwa akipenda sana kusikiliza hekima za wanyama na kutoa hadithi kuhusu wanyama kwamba wana mafunzo makubwa. Miongoni akasema siku moja walikwenda kuwinda simba pamoja na mbwa mwitu pamoja na mbweha, wakakamatana wakaenda msituni kutafuta nyama. Fastadu himara alwahsh, wakapata zebra wa arnaba wa dhabya, na paa na sungura. Sijui kama watu wa Burundi ndo majina hayo hayo wanatumia. Ala kulli hal, simba wakampata zebra pamoja na paa pamoja na sungura. Sasa walipokuwa wanataka kugawana, simba tunamjua yeye ndo malikul hayawan, akamwambia mbwa mwitu, iqsim lana, iqsim bainana, tugawie, gawa wewe, tumepata zebra, tumepata paa, tumepata sungura, gawa. Mbwa mwitu akasema almas'alatu wadiha, hapa mambo yako wazi katika ugavi. Alhimaru lak, punda chukua wewe, yani huyu zebra kula wewe. Wadhabyu li, nitakula paa. Wa arnabu lithalab, huyu mbweha atakula sungura. Hapa mambo yamekwisha, simple mathematics. Simba kaona wewe unafanya ujanja, hii nyama tamu ya dhabi unakula wewe, mimi unaniachia huyu zebra na huyu unampa sungura. Akanyanyua mkono wake simba akapiga kichwa cha mbwa mwitu kikatoka katika mwili kikaruka hewani, kafa pale pale. Simba akamgeukia mbweha akamwambia, iksim baini wa baina, haya gawa wewe sasa. Mbweha akasema al-amru huna wadih ya sayyidi, jambo hapa liko wazi. Alhimaru lighadhaik, zebra utakula chakula chako cha mchana. Wadhabyu liashaik, na huyu paa ni chakula chako cha usiku. Walarnabu ma baina alwajabatain, huyu sungura baina ya milo miwili utachukua utasaga pia wewe. Simba kafurahi akasema, aina taallamta hadhihi alqismata aladila, umejifunza wapi ugavi wa uadilifu kama huu? Mbweha akasema taallamtuha indama irtafaa ra'su dhib, nimesoma pale kichwa cha mbwa mwitu kiliporuka, pale ndipo niliposoma ugavi huu wa uadilifu. Allahu akbar. Singoji na mimi changu kirushwe kama vile hapa. Hizi ni hekima zinamaanisha kwamba ukiona jambo lime wenzako, itta'idh bighairika wala yatta'idh ghairuka bika, jifunze kwa wenzako, wenzako wasijifunze kwako. Kwa mambo kama haya yanatokea. Imam Shabi anawaambia watu. Kwa hiyo mbweha anasema nimesoma pale kichwa kiliporuka, pale ndipo nilipojifunza. Kwa hiyo kula wewe vyote, mi bora niwe na njaa lakini niwe hai. Sasa siku nyingine Imam Shabi anasema hawa paka wapusi walipata qit'atan min aljubn, kipande cha asali, kipande cha jubni, siagi kama maziwa ya mgando. Wakasema tugawane. Akasema wewe najua kazi yako kuninyanyasa mimi, utanikatia kipande kidogo, sisi tunataka tugawe kwa sawa, twende tukafanye shura ya mtu mwingine atugawie, mimi na wewe tugawane, mambo yamalizike. Kaambia hapana, twende kwa mtu mwadilifu. Wakaenda kwa Kima, wakamwambia tugawie ngawira yetu. Kima akasema sawa, wacha tulete mizani. Kaleta ratili, akakata kipande kimoja kikubwa, kimoja kidogo, akaeka kwenye ratili. Kile kipande kikubwa kikazamisha kile kidogo. Akaona hapana, hapa bado uadilifu haujawa. Akachukua kile kikubwa akaanza kukitafuna yeye Kima, akala akala mpaka kikawa kidogo kuliko kile cha mwanzo. Kikiwekwa huku kinazamishwa na kile kingine. Akachukua na kile akakitafuna akakitafuna mpaka wale paka wanaona ile jubni inamalizwa pale.
Wakaona basi tumetosheka, tupe hivyo hivyo. Akasema la, si nyinyi mnataka uadilifu, ngojeni ngojeni kwanza. Akatafuna tena huku, kila kikiwa kidogo hiki anakila hiki, kidogo kidogo anakila hiki, mpaka ikafika hadi kimekwisha chakula kile. Wale kwambia tupe bwana, basi tumetosheka. Kaambia hamna, na kilichobaki ni ujira wangu mimi wa kazi mlionipa. Akatumbukiza mdomoni, wale wakakosa kile. Hii ni kumaanisha kwamba asiyetosheka na kile alichopata, hata kile kidogo hatokipata tena. Kwa hiyo irdha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na alichokupa Mwenyezi Mungu, utakuwa tajiri kuliko wote. Na hizo ndo hekima, na ndo hekima ya kumweka kila mtu mahala afaapo. Na mtu akiwekwa mahala ambapo anaona sijafiti bado aseme. Wengine wanaambia tusalishe, anasalisha Suratul Fatiha hajui kusoma, kumsalia maiti hajui kusoma. Nasikia kuna mwingine alimsalia maiti akasujudu akarukuu mbele ya jeneza, na ulikuwa hujui kusalisha, kwa nini unasali? Akaonekana anasali mguu mmoja huko mbele mwingine huko nyuma. Akaulizwa nini sala inaitwa hatujaiona? Anasema nimekwenda kwenye kulataini nimekosa maji, nimetawadha mguu mmoja umekosa maji, kwa hiyo huu uliokuwa hauna maji nimeupa red card huko nje, maana haujatawadha huko. Kwa sababu gani? Sio mtu mwenyewe. Rajul munasab ni mtu faqih, anajua kullatan, anajua maana ya fiqh, anaweza kusomesha watu, anatosha huyo. Na mtu ajitambue, na watu wanajijua. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri hadha alimun fasaluhu, wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri hadha nasin fadhakiruhu, wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri hadha jahilun fa'allimuhu, wa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri hadha mutakabbirun famqutu. Hawa watu wanne wapo katika jamii. Mtu mmoja anajua na anajua kwamba anajua, huyo ni mwanachuoni, muulizeni mpate faida. Mwingine anajua lakini hajui kama anajua, huyu kasahau kidogo, mkumbusheni, mwambie chuo chako ni kikubwa, huyu atakumbuka. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, mwingine hajui na anajua kwamba mimi sijui. Hadha jahilun faallimu, huyu ni mtu wa kawaida anataka kusomeshwa, na akisomeshwa atakuwa alim, huyu msomesheni. Wa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, na yuko mtu hajui na hajijui kama yeye hajui, na ukimuuliza kwa nini hujui, atakwambia pia sijui kwa nini sijui. Ataitu min, anasema ataitu walakinani lastu adri min aina, nimekuja lakini sijui natoka wapi. Raaitu amami tariqan famashaitu, nimeona mbele kuna njia nimekamata. Kaifa, nimeiona vipi? Lastu adri, sijui. Walimadha lastu adri, kwa nini sijui? Lastu adri, pia sinuni kwa hii sijui, sijui kwa nini sijui, zote hajui. Ndio watu ambao hawajui na hawajui kama hawajui, lakini kila mmoja anajitambua. Rasul akamwambia iqra alayya alqur'ana ya abdallah, akamwambia aqra'u alayka wa alayka unzil. Akamsomea Suratul Nisa. Ilipofika aya hiyo, fa ila ainahu tadrifan. Angalia makafiri wanakwenda kumsikiliza mtume mbele ya Alkaaba. Mtume anasoma Qur'an, wanakwenda kulia na kushoto, wanaangalia haya si maneno ya kawaida, kalamullah. Wakifika pale wanasongamana, mwisho wanashtukizia ni vile vigogo, sanadidu Quraysh, vigogo ndo wako mbele ya mtume, wanasema jamani, hatari. Wakisikia huko kama tumekuja kusikiliza Qur'ani itakuwa hatari, Maka nzima hii itasilimu. Tufanye nini? Tusirudi tena kumsikiliza huyu mtu. Wanaagana, wanaapa kwa Lata Uzza hawatorudi, wanakwenda zao majumbani. Lakini kesho wanapata tena hamu, yale maneno hayakuwa ya kawaida, yule ni mtu mwingine yule, maneno yale sijawahi kuyasikia. Wanarudi tena usiku mmoja mmoja, lakini kila mmoja anajua mwenzake haji, anakuja peke yake. Akifika anamuona wenzake wawili watatu wameshatangulia, wanamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wanakusanyika wote tena kwa mara ya pili. Wakitizamana wanaona, wewe si umesema hurudi, na wewe si pia umesema hurudi, mbona umekuja? Wote wanaona utamu, wote wanaisikia Qur'an. Qur'an ni kitu kingine kabisa. Al-Qur'an alladhi unzila fi shahri Ramadan. Angalia Abul Walid Utba ibn Rabia alikuja kwa Mtume siku moja akamwambia Muhammad, in kunta turidu bima ji'ta bihi malan jama'na laka al-amwala hatta takuna akthara minna malan. Unataka nini Muhammad? Ikiwa unataka mali, Kwa hiki ulichokuja nacho natuambia Mungu ni mmoja, miungu yetu haina maana. Tuambie unataka mali tukupe, lakini uache kusema la ilaha illa Allah. Kama unataka tutakusanyia mali, tukufanye wewe ndo tajiri mkubwa. Wa in kunta turidu mulkan mallaknak, kama unataka ufalme tutakupa. Wa in kunta turidu sultanan au jahan la naqta'u al-amra dunak, kama unataka ukubwa wa aina yoyote sisi hatutoamua kitu mpaka tukushauri wewe, huo ndo ukubwa wenyewe. Au unamtaka binti mrembo, tutakutafutia katika nyumba moja hapa mzuri wao, Miss Maka au Madina, tukuozeshe. Unataka nini? Sema. Mtume akamwambia awaqad faragt, umemaliza? Mtume hababaishwi na hawa watu, na hekima inasema mtu yoyote asiwe na pupa, amwache mtu aseme, asimrudishie tusi kwa tusi, asimkejeli, asimuaibishe, amsikilize. Kama ni mazuri ayachukue, kama ni mabaya atafute njia nyingine, kwa sababu anasema alkalbu kalbun wa in qalladtahu dhahaban, mbwa atabakia kuwa mbwa tu, hata ukimvisha cheni ya dhahabu hawezi kubadilika. Hao makafiri hawa ni watu ambao hawajui kitu chochote katika Mtume anawatizama, anawapa na maneno mazuri. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa ukitaka kumnyamazisha kila mmoja dunia hii, anasema la, anasema ukitaka kila mbwa abwekae utumbukize jiwe katika mdomo wake, itakuwa haya mawe yanauzwa kwa bei ghali sasa, kwa sababu wabwekao ni wengi. Idha kullu kalbin awa alqamtahu hajara la asbaha alhajaru mithqalan bidinar. Sasa Mtume anamwambia awa qad faraghta ya abal walid, umemaliza? Akamwambia naam. Isma minni, kama umemaliza nisikilize na mimi. Mtume akasema bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. Aya hizi akamsomea Abul Walid. Hamim tanzilu min arrahman arrahim, nilichokuja nacho mimi hiki. Hapo ametajiwa mwanamke mrembo, ametajiwa mali, ametajiwa dunia. Mimi sitaki dunia, sasa hivyo vitu vingine shay'un thanawi. Kitu nilichokuja nacho mimi hiki, Hamim tanzilu min arrahman, nimekuja na uteremsho Qur'an kutoka arrahman arrahim, kitabun fussilat ayatu Qur'anan arabiyyan la'allahum yasma'un, pengine watasikia watu watafahamu. Bashiran wa nadhira, tena nabashiria pepo na wakanya watu na moto. Waqalu qulubuna fi akinnati, lakini watu wanasema nyoyo zetu tumetia kufuli, na hayo unayotuambia hatuyasikii nyoyo zenu. Qur'ani iliposomwa hivyo, yule bwana akachukua mikono yake akaweka katika mdomo wake akasema, hiki ndicho alichokuja nacho Muhammad, na sisi tunakipinga, hatufahamu. Akaondoka akarudi kwa wenzake waliomtuma. Kufika wale wanaambizana, jaa biwajhin ghairi wajhi alladhi intalaqa bihi, uso walioondoka nao hapa sio huu wanaorudi nao. Qur'ani hiyo imebadilisha mpaka uso. Akifika anawaambia, jamani, laqad sami'tu min Muhammadin kalaman ma sami'tu mithlahu qattu, nimesikia maneno kwa Muhammad sijawahi kusikia kama hayo. Inna lahu la halawa, kwanza maneno yenyewe ni tamu, ni halua, kitu tamu, halawa. Wa inna alayhi la khalawa, na ni ya pekee kabisa, haijafanana na maneno mengine. Wa inna alahu la muthmir wa inna asfalahu la muqti, kama ni mti juu umekwenda vizuri na una matunda, na chini umekwenda vyema na una mizizi mikaa, hauanguki huo. Wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi, na hayo maneno daiman yako juu, hakuna maneno mengine yatakuwa juu zaidi ya hayo. Trukuhu wa sha'nu, mwacheni Muhammad na mambo yake.
Fa in wajada bima jaa bihi mulkan famulkuhu mulkukum, kama atapata ufalme kwa maneno hayo, ufalme wake ni ufalme wenu, mwacheni, msimzuie. Abu Jahal akaona na hii ni hatari ya pili, huyu ataanza kueneza sasa, atamsaidia Muhammad. Akamwambia, wallahi sisi tunajua ameshakuroga Muhammad, umesharogwa, sasa unataka kubadili dini. Mimi sijarogwa ni umerogwa. Kama hujarogwa basi umeona Muhammad ana kila kitu, unataka kuomba msaada kwake. Mfanyieni mchango jamani, huyu mumpe asije akatutoka. Watu wanamchangia changia, ni propaganda tu. Huyu mtu ana mali lakini anadhalilishwa maksudi, aseme basi yale ni maneno mabaya, ni uchawi, wanaturoga Muhammad. Hivi ndivyo Qur'ani inavyofanya ndugu zangu, kwa wasiokuwa Waislamu. Sikwambii kwetu sisi Waislamu, ni kwamba tumeibuza, ni kwamba tumeitupa. Ulama wanasema salafu salih ilikuwa mke anapoagwa na mumewe, mke wangu nakwenda kazini, anamwambia ittaqillaha wala ta'kul haraman fa inna nasbiru ala aljui wala nasbir ala nari jahannama yawma alqiyama. Mume wangu mche Mungu, nenda katafute riziki ya halali, usichume haramu, kwa sababu sisi tunaogopa moto wa jahannam, bora moto wa njaa hapa duniani. Anatoka mume amepata mawaidha kutoka kwa mkewe, akirudi usiku anasema saalathu zawjuhu sualaini, uulizwa maswali mawili. Swali la kwanza sema kam nazala alyawma min alquran, leo zimeshuka aya ngapi huko kwa mtume, na mimi unisomeshe. Wa kam min hadithi rasulillahi hafidhta, umehifadhi hadithi ngapi za mtume na mimi unipe nihifadhi. Wanauliza Qur'an na kitabu na sunna za bwana mtume. Qur'an. Ikiwa kumeshuka aya anamsomea, ikiwa kumeshuka hadithi zote anamsomea. Wanazichukua wanazifanyia kazi hadithi za mtume na kitabu cha Allah, vitu viwili hivyo, haulizi kitu kingine chochote. Sayyiduna Khalid ibn al-Walid wanasema Sayyidina Abu Bakar ajaza an-nisa an yalidna mithla Khalid, wanawake wameshindwa kuzaa mtoto kama Khalid. Hata wakiwepo Khalid, hata kamera wetu anaitwa Khalid, hata akiwepo Khalid leo hawezi kuwa Khalid kama yule wa Khalid ibn al-Walid. Khalid, Sayyidina Khalid huyu namna alivyokuwa hodari, anasema ma ghuliba fil jahiliyati wala fil islami ala ma'arakatin qadaha, hakuwahi kushindwa katika vita alivyoviongoza, sio katika ujahilia wala sio katika Uislamu, hakuna aliyemshinda. Na tunafahamu vita vya Uislamu walivyopigwa, vita vya Uhud, alikuwa jeshi hili la makafiri linaongozwa na Khalid ibn al-Walid kabla ya Uislamu wake. Anasema Sayyidina Abu Bakr, wanawake wameshindwa kumzaa Khalid, hawatomzaa tena. Nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu mujahid, mpaka akaitwa nani? Saifullahi al-Maslul, upanga wa Mwenyezi Mungu uliotolewa kwa kazi moja tu. Pale Muta Waislamu walikuwa wachache, wanakabili wa Rome zaidi ya laki. Tactics za Khalid ibn Walid zilifanya jeshi la Rome likakimbia, kwa sababu kila walipokuwa wakija, Khalid anasema leo tunapigana kwa zamu, tunachukua kundi moja linapigana kwa masaa, alafu linarudi nyuma, linarudi lingine linapigana kwa wakati. Kila wakati wale wanaona nyuso mpya, wanaona kumbe kuna madada wa najida, kumbe wanajeshi ni wale wale, wanaenda hawa mbele, wanarudi, wanakwenda wengine na alikuwa anaweza kuzunguka katika tumbo la farasi na mgongo wake bila ya kuanguka, na farasi anakwenda mbio. Huyo nani? Khalid ibn Walid, steering button wa kisa hiki tunachokieleza, sio mtu wa kawaida. Huyu namtaja kwa sababu alipokwenda zake Syria, ambayo leo inaungua kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu awanusuru Waislamu katika nchi zao. Huyu alipokwenda Hims, ameshaondoka kule, anakwenda zake, anakaa, anafanya ibada zake, alianza kusoma Qur'an. Haikuwa kwamba alikuwa hasomi Qur'an. Alipoikamata Qur'an, huu msahafu waliokamata, wanasema ulama tarikh, upo mpaka leo katika Jamia al-Umawi kule Damashq, msahafu walikuwa wanautumia mwenyewe pale, kwa sababu aliishi kule.
Anasema alipoanza kuikamata Qur'ani alikuwa analia, machozi yanatiririka. Wanamuuliza unalia kwa nini? Anasema nashtakia kwa Qur'ani. Anasema nisamehe, nisamehe Qur'ani, nilikuwa nimeshughulika sana katika mayadini alqital, sikupata fursa kubwa ya kuisoma Qur'an kama wenzangu walivyokuwa wanaisoma Qur'an. Analia, kwani yeye alikuwa katika viwanja vya anasa, viwanja vya jihad, alikuwa katika viwanja vya kunyanyua kilima cha la ilaha illa Allah. Na sio kwamba alikuwa hasomi Qur'ani, alikuwa anaisoma Qur'an, lakini leo anasema nimetafaragh, nimepata wakati mrefu, nisamehe sana kwa sababu vita vya jihadi vilinishughulisha sana zaidi kuisoma Qur'an. Nani sisi anaweza kulia kwamba Qur'ani hajaisoma kwa muda? Nalia watu wakuone mwenda wazimu, niangalia eti analia eti hajasoma Qur'an. Angalia watu walikuwa wanakwenda kumkagua mtu analia analia, watu wanaona mgonjwa, una nini? Nasema juzi nilikosa kusoma uradi wangu wa Qur'an nilikuwa nimejipangia, basi labda ni dhambi nilotenda, Mungu amenitia adabu. Anakuwa mgonjwa, watu wanaenda kumkagua. Leo wewe kuwa mgonjwa alafu watu wakukague pale, mbona nini, malaria? Ah, hapana, unajua juzi nilikosa sala alfajiri, mpaka leo sijisikii vizuri. Ah, huyu amechanganyikiwa. Unakosa alfajiri ndio unaumwa, umechanganyikiwa. Kisalafu saleh, yale mambo ambayo kwa wao ni mubah wanaweza wakayafanya wasiyafanye, kwao ilikuwa kama faradhi, wamejifaradhishia juu yao. Angalia Salahuddin al-Ayyubi, watu walipokuwa wamekaa pamoja wakaleta mazungumzo, wakacheka wakafurahi, yeye hakutabasamu wala hakucheka. Wakamuuliza, mbona hucheki? Akasema, astahyi min Allah an aktasima wa masjidul aqsa fi aidi al-yahud, naona haya kwa Mungu kucheka mdomo huo wakati Masjidul Aqsa iko mikononi mwa Mayahudi, mpaka siku tutakapoifanya tahrir ndipo nitakapocheka na kutabasamu. Akaharamisha mpaka kucheka, wakati kucheka sio haramu, kucheka ni mubah, lakini wanaharamisha vitu vilivyokuwa haramu kwa sababu tu wanaona haya watu na sisi ma baina samai. Khalid ibn Walid anasema Qur'an, nisamehe, nisamehe, wakati ulipokuwa mimi niko katika vita kwa wingi, sikuwahi kukusoma kwa wingi. Huyo ni Khalid. Mimi na wewe sijui tunaifanya nini Qur'an alladhi unzila fi shahri Ramadan. Qur'ani wenzetu wameiona kwamba wakaifanya ndiyo maneno yao. Yupo mwanamke mmoja maarufu hata anaitwa almar'atu almutakallima bilquran. Huyu mwanamke alikuwa ameifanya dustur hayatiha, dustur mautiha, dustur kila kitu chake, mpaka alikuwa akiulizwa kitu anakoti katika Qur'an, akiambiwa kitu anachukua katika Qur'ani, ndio anakuwa na jibu lake. Siku moja Imam Abdullah al-Wasiti akifika Maka akaona watu wametanaba, watu wamezongea, wamekwenda kwa mwanamke huyu, wanamshangaa namna alivyokuwa anataamali na Qur'anul Karim. Wakaenda pale akauliza kuna nini? Akamwambia wallahi inna fi dhalika al-makan imra'a la tatahaddath wala tatakallam illa biayati al-Qur'an. Sisi tumeshangaa, amekuja mwanamke hapa, mwanamke hasemi isipokuwa maneno yake ni Qur'an. Anasema fadanautu minha, nikaenda kumtizama. Nilipofika nikamwona mwanamke waqar, utulivu, nikamuuliza assalamu alayki ya amatallah, amani iwe juu yako. Anasema nataka kuona je, vipi majibu yake ya Kiqur'an. Anasema salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Nikamuuliza masmuki, unaitwa nani? Kaambia wadhkur fil kitabi Maryam. Kamuuliza ma alladhi jaa biki ila huna, umefuata nini? Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Anamjibu kutumia Qur'an, yani anasema hataki kutoka nje ya Qur'an katika mazungumzo yake. Ni yote haya in dalla ala shay fa innahu yadullu ala hubbiha bil Qur'an, anaonyesha mapenzi yake kiasi gani na Qur'an. Waislamu tunasafiri safari refu inachukua wiki, Qur'an hatuna. Tunachukua magazeti ya Dream, ya Love, True Love, sijui kitu gani, ndio tunaanza vingine sijui mambo ya kitandani, mambo ya kufanya mwanamke sijui apendwe na mwanamume, mambo ya mwanamume apendwe na wanawake, hayo ndio unatizama nikitaka nipendwe nifanye nini, nifanye nini. Hayo ndio unayadurusu, unayatalii upate kuongeza katika daftari lako la ufuska na madhambi utakalolipokea siku ya Kiyama. Anasema nikamuuliza umefuata nini hapa? Akasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Amekuja hapa kufanya haji.
Nikamuuliza, hal turidina an tarkabi naqati, je, unataka kupanda ngamia wangu? Sema ma tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, khairi yoyote mtakayoitenda Mwenyezi Mungu anaijua na atakulipeni. Je, una mke, una mume, umeolewa? Kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'in tubda lakum tasukum, ewe Waislamu msiulize ulize mambo ambayo mkiambiwa baadaye yatawakera. Ulizeni mambo ya faida, mtapata faida. Qur'an. Alaki auladu, je, una watoto? Akamwambia au yuzawijuhum dhukranan wa inathan, au Mungu atamchanganyia wa kike na wa kiume, niko nao. Ma asma'uhum, hebu nipe majina yao. Akamwambia wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Musa, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Hao ndo baadhi ya watoto niliokuwa nao. Yule anaona ni kweli bwana, kila kitu kinatoka katika Qur'an, kila kitu kiko katika Qur'an. Naam, kila kitu kipo katika Qur'an. Ni sasa yule mtu alokuja akamwambia, nyinyi mnasema Qur'an yenu ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu katika kitabu cha Qur'an. Sasa njoo, njoo Muislam, njoo. Huyu ng'ombe akaniambia anatoa lita ngapi za maziwa according to the Quran. Qur'an inasemaje kuhusu ng'ombe? Si ndani imetajwa kila kitu, niambie. Akaambia imo, akaambia imo, naambia niambie, ukiniambia nasilimu. Akamchukua akamwambia twende. Wakaenda akamuuliza, jamani, huyu ng'ombe wa nani? Wakaambia ng'ombe, mwenye ng'ombe yuko hapa nyuma. Ah, twende twende. Mimi nimekwambia nitolee katika Qur'an, unauliza mwenye ng'ombe nini? Kumbe twende. Eh bwana, wewe ndo mwenye ng'ombe? Naam. Anatoa lita ngapi za maziwa? Ng'ombe anatoa lita 5 mpaka 6. Sasa huyo akamwambia, sasa hiyo ndio iko kwenye Qur'an. Si umemuuliza? Akamwambia naam, iko katika Qur'an. Qur'an inasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuao kama hamujui. Qur'an inavyosema, sisi hatujui ng'ombe huyu ndo ajuae, maana ndo anayemkama kila siku. Ndio maana Qur'an inatuambia tumuulize, na tumemuuliza na kweli inatoa chupa 5 mpaka 6. Hii ndio Qur'an ilivyo. Basi anamwambia unataka chochote, unataka kupanda ngamia? Anaambia ukifanya khairi Mungu atawazidisha. Akachukua ngamia yule bwana akasema, falamma aradat rukub, alipotaka kupanda juu ya mgongo ngamia, qalat bismillah, akasema bismillah. Falamma stawat jalisa, alipokaa akasema alhamdulillah subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Dua ya kupanda chombo. Akamchukua ngamia akawa anakwenda mbio, akamwambia waqsid fi mashik, waqsid fi mashi, usiende mbio sana, nenda mwendo wa kati na kati. Yule bwana akawa anapiga miluzi ya huko anaimba, anataka kumchokoza. Je, atatoa aya yoyote inayonikataza mimi? Na iko wapi aya usipige miluzi wala usiimbe wala? Lakini yule akamwambia waghdud min sautik, na sauti yako chini, inna ankara alaswati la sautu alhamir, katika sauti mbovu ni sauti za punda. Anakwenda tu. Akamwambia unataka kuelekea wapi nikupeleke? Akamwambia subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Mimi natoka hapa naenda Masjid al-Aqsa, njia hiyo ya huko mpaka tulipofika. Anasema akafika akawaita watoto wake, nikamuuliza ya amatallah, ewe mjakazi wa Allah, hal turidina ta'aman, je, unataka chakula? Akasema inni nadhartu lirrahmani sawman, mistaki kula, mifunga. Ilipofika magharibi, jua limezama, watoto wake akataka kuwaita wakamletee chakula. Sema he, sasa nitamkamata wapi? Katika Qur'an kuna aya ya kutuma mtu sokoni. Hapa itabidi abadilishe sasa, aseme mwanangu, njoo chukua pesa, nenda marketi. Asema walipokuja watoto, fabaathu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu walyatalaqaf. Ib'athu ahadakum biwariqikum, chukueni mmoja wenu na fedha hizi pesa, ila almadina, ende mjini sokoni, falyanzur, atizame, ayuha azka ta'aman, chakula kizuri halali, falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf, achunge njiani huko, vitu kama hivyo. Ile aya ya Ashabul Kahfi wakaitumia, kaona huyu mwanamke hatumwezi. Alipokula akaanza kubadilika hali. Nikamuuliza, mashanuki ya amatallah, una nini? Mbona umebadilika?
Nasema wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Nakufa huyu sasa, sakratul mauti nakufa. Fi jasadiha dabibun kadabibati naml, roho inaanza kutolewa. Nikaanza kumpa talqini ya la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mpaka alipokufa tukamzika. Tulipomaliza kumzika, nasema raaituha fil manami laila, usiku nikamuota usingizini, nikamuuliza madha sanaa laki rabbuki, mola wako amekuandalia nini huko? Faqalat, akanijibu innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Mpaka ndani ya ndoto hakubadilisha mazungumzo, alikuwa anachota kule kule katika Qur'an. Maana utamu wa dafu shurti maji unywe umo umo. Qur'ani ni utamu kuliko madafu ya ulimwengu mzima, kuliko vizuri vyote unavyovijua, kuliko vitabu vyote unavyovifahamu, kuliko kitu chochote. Ahla kalam wa khairu jalisin la yumallu sama'u. Ukikaa na Qur'an, ukikaa na mazhab, mazungumzo hayo ni rafiki bora, maneno tamu ambayo hayachoshi. Niambie, ni lini ulimwambia imamu hapa Sheikh Heri, bwana, siku zote wewe ukikaa hapa kwenye kibla, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, hii sura Fatiha kila siku na kila siku unaiona utamu, kila siku anaisoma hiyo hiyo, swala zote anaisoma hiyo hiyo, kusikiliza tarawih. Lakini mtu aje akasema, ah, bwana nimechoka. Kawaida ya maneno huwa yanachosha, hasa ukiwa unayarudia rudia, ile tikraru. Si tushasikia hiyo, tuambie mengine. Kawaida mwanadamu ana tabia ya kukichoka kitu, lakini mbona hatuchoki? Ni siku miaka mingapi tumesikia Qur'ani, bado hatujachoka. Tukija hapa alhamdulillahi rabbil alamin, ndio hiyo hiyo, na bado tunaburudika. Alhamdulillah, Sheikh anasoma, mashaallah, Sheikh anasoma Qur'ani hiyo hiyo, machozi yanatoka, moyo unabadilika, haichoshi. Ni miujiza, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo ya ajabu inafanya, inabadilisha. Imam Ghazali anakuambia vitu vitatu. Ikiwa hukubadilika moyo au kutikisika, huna moyo, heartless person. Muombe Mungu akupe moyo. Indama yuqra'u alquran, Qur'ani ikisomwa, wa inda sala, wakati wa swala. Ukisimama kwa ajili ya sala, ukiona moyo hautikisiki, moyo hautikisiki, hujui unasimama mbele ya nani. Ukisimama mbele ya president inakuwaje? Asije kaniona, unapangusa uso kidogo, usije ukawa uso unatisha tisha kidogo. Mara nyingine unaweka weka sawa sheria nguo zako na unakwenda kwake, na unatizama meno yako, labda umepiga vizuri mswaki, na asije president akaona sipigi mswaki, na harufu yako, unapiga perfume kidogo, na macho unaangalia tongo tongo, alafu unaangalia kwenye kioo unajichekesha kidogo. Je, nikicheka mbele ya president itakuwaje? Nisije nikawa nachekesha zaidi. Unacheka kidogo kiasi kidogo, unajitizama. Haya yote kwa sababu unaenda kwa mheshimiwa. Sikwambii kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unasimama unavyotaka. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Unasimama unavyotaka wewe, wala wengine hawatawadhi, wanakwenda kusali bila ya udhu, nguo zao vile anavyotaka yeye anavaa mbele ya, vaa smart, vaa vizuri, angalia kwamba pale unasimama mbele ya rafi'u samai bila ahad. Tena uwe na adabu. Wengine walikuwa akitaka kusimama tu mbele ya Allah anabadilika, naulizwa limadha tataghayyar? Sasa wa kaifa la ataghayyar wa ana saunaji rabbi, kwa nini sibadilike wakati nataka kusema na Mola wangu? Hapa kuna kazi kubwa, lakini sisi tunadharau sala, tunaona tu ni mambo ya kawaida. Umesali hapo hapo katika sala yako umeanza kubadilisha bei ya dukani kwako ndani ya sala, unasema hiki nitapunguza kidogo, hii Ramadhani hiki itabidi niongeze kidogo, wala dhali, itabidi kidogo nianze seli kwa hii Ramadhani, Allahu akbar. Lakini pia kuna sadaka na angalau ndogo ndogo, sami Allahu liman hamida, na mimi kule Rumonge kidogo kuna duka langu la pili, Allahu akbar, mpaka assalamu alaikum wa rahmatullah, na wewe ushafunga hesabu total ya mauzo yote tayari, خلاص ndio swala zetu. Tunasema tutaingia peponi na hizo hizo tunafanya mambo ya adhabu. Ni msalihina bwana, usinione hivi. Khamsu salawat, khamsu salawat za kupiga total ya biashara yako ndani, kuuza na kununua. Na tumombe Mungu atupe taufiki.
Tumwombe Mungu atupe ikhlas, kile kidogo ambacho tunakifanya angalau kiwe kinapendeza kwa Allah. Quran, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Hadithi. Isomeni Qur'ani kwa sababu hiyo Qur'ani itakuja kuwaombea walioisoma, inawaombea walioisoma mbele ya Allah. Ya Rabbi mana'tuhu an-nawma laylan wa naharan fashaffi'ni fihi fayushaffi'uhu fihi. Ya Rabbi, huyu nilimnyima wakati, akawa hana wakati wa kulala wala usiku mchana, ananisoma mara kwa mara. Ya Rabbi, nipe idhni, nipe ruhusa nimwombee ende peponi. Mungu naombe muombee, na kuombea naenda peponi. Qur'an kama umeisoma, kama Qur'ani ukisoma herufi moja tu, man qaraa fil Qur'ani al-Karim harfan lahu bikulli harfin hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha. Mwenye kusoma katika Qur'ani herufi moja tu, Mtume anasema ana wema hasana, na hasana ni thawabu 10. La aqul alif lam mim harf, anasema sisemi ukisema alif lam mim ni herufi moja, la, alifun harfun wa lamun harfun wal mim harfun. Ukisema alif lam mim thalatha hasanat ni 30 thawaba. Je, ukisoma robo? Je, ukisoma juzu? Je, ukisoma juzu mbili? Je, katika Ramadhani ukimaliza khitma nzima, khitma mbili, inakuwaje? Sisi utaona kwamba thawabu nyingi sana zinatupita, hatutaki kuzichuma. Sisi ni mahodari wa kuchuma dhambi na tunafurahi tuna fulani bwana, yule ndo mwanamume wa kisasa, kwa siku anaweza kulala na wanawake wanne watano hivi hivi tu. Yule kidume bwana, yule sio mchezo, ulimi wake kama asali yule, akimwambia mwanamke njoo tu anakuja mwenyewe yule. Ndo tunasifiana na vitu, sio fulani anasoma juzu nzima kwa siku, juzu mbili kwa siku, khitma nzima anamaliza. Wenzetu wamekwenda na mambo makubwa kama hayo. Iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'an. Qur'ani ni kitu kingine. Basi na watu ambao wanaisoma kwa wingi Qur'an ndo ahlullahi wa khasatu, ni watu wa Allah, hawa wanawapenda kwa sababu wanaisoma Qur'an. Na mwisho mwisho wa maisha yake Rasulullah ilikuwa Bibi Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kunna julus inda Rasulillah, tulikaa mbele ya Mtume maashira azwaji, wake zake. Fajaat Fatima tamshi la tukhti'u fi mishyatiha mishyata Rasulillah, tukamwona Bibi Fatima anakuja, hajakosea katika mwendo wake kama anavyokwenda Mtume. Alikuwa anamwiga katika akhlaq zake, binti wa Mtume. Alipofika pale asema faqama nabiyyu wa qabbalaha wa ajlasaha inda yamini, akamchukua binti yake akambusu binti yake akamweka katika upande wake wa kulia. Na baba anaweza kumbusu binti yake na kumbusu katika kipaji chake cha uso au kumbusu juu ya kichwa chake. Sasa ukimwona baba anambusu binti yake, sio yule baba itabidi hapa tumchunguze vizuri, kambusu mtoto wake. Asiwe hawa ndio wale kina fataki, fataki wanaopenda watoto wadogo wadogo, au vitangi au sugar daddy au vitu vile. La, ni sunna, mtoto wako yule. Na unapombusu mtoto wako sio kama vile unapombusu mke wako. Busu zinatofautiana. Au unapobusu wewe unabusiana. Sisi wanaume tunabusiana vile vile, tunabusu za kiume, tunakisiana kuonyesha mahaba na mapenzi kati yetu. Basi na mtoto wako vile vile, na mke wako, na mamako, na ndugu zako. Basi Mtume akamweka Bibi Fatima upande wake wa kulia. Baada ya muda Rasulullah akazungumza katika masikio ya Fatima. Fatima akalia sana, hajulikani ameambiwa nini. Watu wakawa na hamu, na hii ni katika tashwiq. Kuna vitu vinakupa hamu ya kutaka kujua, na ni uslubu ya pekee katika adabu inatumika. Hata katika Qur'an imetumika sana. Allah anapomwambia mtume wake, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, suali ya istifham yufidu tashwiq. Umesikia habari zilizotokea za watu wa tembo? Ni habari gani? Una hamu, unataka kujua. Na ukimwona mtu anacheka, anacheka nini? Unataka kujua. Ukimwona pia analia, jamani kuna nini? Analia sana. Zote hizi vinamfanya mtu anataka kujua. Sasa Bibi Aisha akawa, kuna nini? Amekuambia nini? Baada ya muda akasema tena Mtume, Bibi Aisha, Bibi Fatima akafurahi, akacheka. Vitu viwili, mwanzo amelia, pili amecheka. Kikao kilipomalizika akamuuliza, niambie.
Madha qala laki Rasulullah, alikuambia nini Rasulullah? Akamwambia la ma kuntu liufshiya sirra rasulillah, siwezi kutoa siri ya Mtume. Waislamu hapa tunafunzwa mafunzo mengi sana, na kila hadithi ya Mtume ukiisoma utapata kuna durus faiba. Ndio maana tukisoma aya za Qur'an au hadithi kuna kitu ulama wanaita durus. Durus ni istinbat, kuzama ndani na kutoa faida za fiqhia au akhlaqia au dinia. Sasa hadithi hii ya Mtume ukitizama ina durus wa ibar. Mmoja katika durus ni kwamba inaonyesha hapa siri sio lazima mtu akwambie kwamba bwana hii habari ni siri, sio lazima akwambie. Mara nyingine kuna habari zina qarain, zina karina. Karina ni kile kiunganishi kilichotokea pale kwamba aliniambia habari ile katika masikio yangu. Ingelikuwa sio siri angesema unajua kadha kadha kadha, kila mtu akasikia. Lakini maadamu amekuja sikioni, ile ilikuwa inamaanisha ni siri. Ndio maana Bibi Fatima akasema siwezi kutoa siri ya Mtume, angelitaka kukusikilizisheni nyote mngesikia. Kwa hiyo usije ukazungumza na mwenzako pembeni, alafu ukenda ukayatoa maneno yote aliyokuambia huko, alafu akasikwambia we vipi, mbona umetoa siri? Mwambia hujaniambia kama ni siri, mie tulizungumza lakini hukuniambia. Sio lazima akwambie hii ni siri. Mlipozungumza si mlikuwa wewe na yeye? Na mara nyingine unaweza kumuona mtu anasema naye lakini anazunguka huku anasema, alafu anatizama, maana yake hataki watu wengine wasikie. Sasa hiyo inatosha kuonyesha kwamba ni siri. Usiende ukasema hajasema mimi kama ni siri. Bibi Fatima akamwambia sikwambii kwa sababu ni siri. Baada ya muda Mtume alipofariki, Bibi Aisha alirudi kwa Bibi Fatima akamwambia, astahlifuki billah lima li alayki min haq, mimi ni mama yako Fatima, na haki kwako, niambie siku ile Mtume alikwambia nini? Bado nataka kujua. Akamwambia sasa, naam, leo nitakwambia. Alipoinama katika masikio yangu mara ya kwanza aliniambia, ya Fatima, inna Jibrila kana yuariduni alquran fi kulli amin marra wa innahu aradani fi hadha alami marratayn wala ara dhalika illa dunuwa ajal. Fatima, Jibril kwa kila mwaka ananisomesha Qur'an mara moja, lakini mwaka huu amekuja amenisomesha mara mbili, na mimi naona safari yangu ya kwenda akhera imetimia. Kwa hiyo ittaqillaha wasbiri, mche Mwenyezi Mungu, vumilia nikifa. Ndipo Fatima amelia sana. Ni nani atasikia babake anamwaga alafu akaye anacheka? Lazima mtu atalia, baba mwanangu nitakufa. Bibi Fatima akalia sana. Kisha alipoona vile akamwambia Fatima, huridhiki wewe utakuwa mmoja katika wanawake waliotimia katika hii dunia. Sayyida Maryam, Sayyida Asia, Sayyida Khadija na Sayyida Fatima, wanawake kamula min arrijali kathiru walam yakmul min an-nisa'i siwaka, na wewe utakuwa mmoja wa. Fatima akafurahi sana, ndio kile alilia na ile alifurahia. Mahala shahid ni kwamba kitu kile cha mwisho mwisho, wasia ule una maana sana, ni thamani sana. Kwa hiyo jambo la mwisho mwisho katika uhai wake Mtume, Qur'ani alianza kusomeshwa kawaida, sio kawaida alipokuwa akisomeshwa zamani na Sayyiduna Jibril, kwa sababu ndo anaondoka. Hiki ni kitu muhimu. Waislamu majumbani mwetu tusome Qur'ani, isiwe kama yule mtu alikuwa ana jirani yake music inapiga kila 24 saa nyumba hii, mpaka nyumba inatetemeka mara nyingine kwa music, mpaka jirani anamwambia ndugu yangu punguza kidogo. Anasema la, kuna uhuru siku hizi, kila mmoja na uhuru wake, hapa hapunguzi kitu. Siku ya pili anasema alikuja akasikia watu wanalia katika nyumba ya jirani, akauliza kuna nini? Akamwambia baba yetu anaumwa sana, yuko katika hali ya sakarati mauti. Jirani akapanda katika nyumba ile, music bado inaunguruma na baba yuko kwenye sakarati mauti. Akamwambia basi toeni, angalau wekeni Qur'ani, huyu anakufa huyu, roho inatoka hapa, angalau wekeni Qur'ani karibu. Wale walienda wakamwambia weka bwana Qur'an kidogo. Mwanamke akamwambia ndugu yangu jirani, tupe CD ya Qur'ani, hapa hatuna. Tupe kanda ya Qur'ani wewe, hapa hatuna. Hata kanda ya Qur'ani ni Waislamu hawana. Akashuka akaenda akachukua CD ya Qur'ani, chukueni wekeni hiyo, huyu yuko katika sakratul maut. Wakatoa music wakapachika ile Qur'an kawa inasoma. Yule bwana akapata fahamu, anasikia Qur'an. Akamwambia toa hiyo, toa hiyo, weka ile ile ya mwanzo. Itolewe Qur'an, iwekwe music yake. Likulli mri'in fi dahrihi ma ta'awwada.
Kila mmoja katika ulimwengu wake kile alichokizoea ndicho anachokipenda. Na wengine nitakwambia bwana, mimi nikinywa maji hivi hivi bila kuchanganya na whisky na wine na sisikii raha, lazima nionje kidogo. Amezoea hivyo. Lakini Qur'an ni maneno ambayo kama utakamatana nayo, utayasoma, utaifanyia kazi, Mwenyezi Mungu atakupa tawfik fi dini wa dunya wal akhirah. Sikilize, kijana kule Algeria alipata ajali, akapigwa na gari, akakosa fahamu kwa muda wa siku 3, lakini ndani ya hizo siku 3 alikuwa anasoma suratul Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Watu wanamsikia anasoma suratul Fatiha kwa sababu ameleleka katika hilo. Amekosa fahamu, lakini Qur'an anaisoma. Ulimi unapita, Qur'an inasoma. Qur'an ni khairu jalisin, khairu sadiqin la yumallu sam'u. Mwenyezi Mungu atumiminie kheri zake, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umeteremshwa Qur'ani. Tuisome Qur'ani kwa wingi. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Mwenyezi Mungu aandike najata na najaha katika watoto wetu. Akhrijna min ash-shaqawati ya Rabb ila saada wa min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma zayyina akhlaqana bil-Qur'an. Allahumma zayyina akhlaqana bil-Qur'an. Allahumma zayyina akhlaqana bil-Qur'an. Warfa'na bil-Qur'an. Allahumma irfa'na bil-Qur'an. Allahumma irfa'na bil-Qur'an. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.